Wewe uliajiriwa ukapewa mkataba ukajaza, bwana we mshahara wako huu. Tukisema haya watu wasema twazungumza siasa msikitini, wasio wanasema hii ni dini, ni darsa au kampeni, si ndio? Wale wasiojua wanachokifanya, naelewana? Maana wao wanaona siasa ni kitu kingine na dini ni kitu kingine. Najitahidi mimi nimeacha haya mambo haya. Ni watoto hawa wanaanza sasa, hawajafika hata miaka 35. Watu wanaona hivyo, maana walipewa tafsiri za Kiyahudi kwamba usichanganye dini na siasa. Wamepewa hizo tafsiri hizo. Hizo ni tafsiri za Kiyahudi. Nini maana neno siasa? Siasa ni neno la Kiarabu, tena ni masdari, inatokana na neno sasa. Sasa ya susu, aliongoza, anaongoza, ndio maana neno siasa. Siasatan, naelewana? Hata neno lenyewe la Kiarabu, neno lenyewe pia la Kiarabu, hatuna neno la Kiswahili. Maana unaona ukitaja uongozi hujasema vizuri mpaka useme nini? Siasa. Sasa ikiwa tunazungumzia uongozi, uongozi msikitini hakuna. Kwani wanaoswali msikitini, wanaofunga Ramadhani Waislamu wakaa mbinguni wao? Si wanakaa ardhini hapa? Qur'ani imekuja kutuambia tuzungumzie hasa siasa, na siasa ndo dini na dini ndo siasa. Tunaelewana? Aweza akasema mtu ndio siasa hii yoyote ile. Wewe ukiona imevurugwa itengeneze ikae sawa. Tunazungumzia uongozi, na uongozi unamhusu kila mwananchi. Hakuna mtu aumuhusu uongozi. Nani aumuhusu uongozi? Na ndiyo maana Qur'ani inatakiwa kuwa ndiyo katiba ya nchi, katiba ya dunia. Yafanya kazi wapi hiyo katiba? Mtihani sana. Katiba yafanya kazi kwenye jamii, viongozi ndiyo waisimamie ili ifanyeje? Ifanye kazi. So nasema sizungumze siasa basi. Basi. Sasa kama umepewa mkataba ufike kazini saa 1:30, ukienda saa 3 umepunguza kipimo. Umepewa mkataba kazini utoke saa 9:30, ukitoka saa 8 bila sababu ya msingi umepunguza kipimo. Mwingine anaaga, boss, leo mimi nimefiliwa, kumbe ni mwezekaji bati. Bosi akizunguruka mitaani anamkutajia bati, anawezeka. Anapunguza kipimo. Ila ikifika mwisho wa mwezi ataka mshahara, akipunguziwa 20,000 tu, njoo usikilize huko mitaani, mvurugu atakayefanya nini? Atimiziwe. Ila yeye kutimiza ile kazi hataki. Mwingine ni mwalimu ameajiriwa, hasomeshi wakati wa vipindi, anawalazimisha watoto waje muda mwingine wa tuition, na wakija waje na 300 300. Tuwe makini sana kuifuatilia vizuri Qur'an.
Tunaelewana eh? Tuwe waadilifu katika kila kitu. Wa aqimu alwazna bilqisti, timizeni mizani kwa uadilifu. Wala tukhsiru almizan, msipunguze mizani, msipunguze mizani. Mizani zimetajwa sana jamani, ni katika vitu ambavyo vitatuletea shida sana kuanzia hapa duniani lakini mpaka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Amevitaja hivi vitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Viko hivi vitu vingi amevitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, vikija vikitokea hivi vitu vitatuletea shida katika jamii yetu. Kama hii shida tunayoiona sasa hivi, basi miongoni mwa sababu ni hizi, kupunguza vipimo katika mambo yetu. Mtu anafikiria labda akipunguza kile kipimo atapata zaidi. Kaka, huwezi kupata zaidi, huwezi kupata zaidi. Manake huyu nikimnyima konzi moja na huyu konzi moja na huyu konzi moja, robo hiyo. Kwa hata kilo 50 zikimaliza na karibu kilo 3 zitakufanya nini? Au yule mwingine anasema huyu nikimpunguzia nchi 2 na yule nchi 3 na yule nchi 5, hata ikimaliza jora yangu hii nimepata mita 5, zitakufanya nini? Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala ameandika kukupa, fanya kazi yako kwa uadilifu, Allah atakupa. Tunaelewana eh? Walhisabu yawm alqiyama, na hesabu siku ya kiyama, yakunu biladli, itakuwa kwa uadilifu, hadhulumiwi mtu. Fala tudhlamu nafsun shay'an, hatadhulumiwa mtu yoyote kitu chochote. Qala ta'ala, Allah amesema, waqudhiya bainahum bilqisti, watatolewa hukumu kati yao kwa uadilifu. Wahum la yudhlamun, hawatadhulumiwa. Sawa eh? Wanadha almawazin bilqist, ndio wanadha almawazin, na tutaziweka mizani alqisti, kwa uadilifu, liyaumi alqiyama, kwa ajili ya siku ya kiyama. Tutaziweka mizani kwa uadilifu siku ya kiyama. Sasa huyu mwenyewe Bwana mkubwa aliyetuumba, Bwana wa kila kitu, hata yeye anasema siku ya kiyama ataweka mizani kwa uadilifu. Mizani ya nini? Mizani, na yeye ndiye muumbaji. Nani atamuuliza? Kuna nani wa kumfanya nini? Hakuna. Anatufundisha sisi kwamba tuwe waadilifu. Ataweka mizani ya nini? Mizani, mizani anakwenda kupima nini? Anapima mema na mabaya ya waja wake. Hiki ndiyo utaratibu wa kutaka kumuhesabu mtu, umpimie mema yake na mabaya yake, usimpimie mabaya peke yake. Ikiwezekana basi bora haya mabaya usimpimie, umpimie mema yake, maana mabaya yake wewe hayakuhusu. La tattabi'u al-aura, msifate aibu za watu, ametukataza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Na mwenye kuwa na tabia ya kufatafata aibu za watu, Allah na yeye atamfuatilia kwenye aibu zake. Na Allah akikufuatilia kwenye aibu zako atakuaibisha, atakuaibisha. Asema Rasulullah, man satara muslima satarahu Allahu yawmal qiyama, kimstiri Muislam nawe Allah atakustiri siku ya Kiyama. Kwa hiyo unapoamua kuweka mizani kumwangalia mtu, iwe unajua mabaya yake na mema yake, kisha ukisha kuyapima uweze kujua mema yake na mabaya yake yepi ndiyo mengi, halafu umpe hukumu. Tunaelewana? Kisha umpe hukumu. Allah ataweka mizani, atapima mema, atapima na mabaya, kisha atatoa hukumu kwa yule aliyempimia. Asemaje? Fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radhiya, yule ambaye mizani yake katika mema itakuwa nzito, tutampa maisha mazuri yatakayomridhia. Mizani yake ya mema imekuwa nzito kwa nini? Imeshinda nini? Imeshinda mabaya, si ndio? Kwa hiyo ina maana huyu anayo nini? Mabaya. Lakini kwa kuwa mema yake yamekuwa mengi, Allah anamwita mwema, anampa janna. Wewe unajua baya moja la mtu, tena hilo huna uhakika nalo kwamba kweli baya au kweli kalifanya, kasema hivi bila kujua kasema hivi katika mazingira gani, kwa nini, ili kuwaje, malengo yake nini, huko ndani kuna nini. Kwa mtu aliyelelewa akaleleka akawa na adabu, humfata kwanza yule mtu akamuuliza, mbona umesema hivi, lengo nini? Na muadilifu atafanya hivyo, hakurupuki akaropoka. Atafata, aulize, aweze kujua. Tunaelewana eh? Mimi nafanya kazi ya dawa mwaka wa 30 sasa, wala sikuwa na TV, na mpaka sasa sina TV. TV ni ya huyu, na sijui nini kilimvutia mpaka akaja hapa darasani kwangu kuja kuchukua hii. Sijui nini kilimvutia. Mimi sina TV wala sitaki TV, na wala sikuwa sina uwezo wa kutengeneza TV, ninao, sihitaji. Maana wanaokuja darasani wananitosha, wa muhajirina, wa mujahidina, wa wapi, wananitosha. La an yahdiyaka Allahu rajulan wahid khairu laka min humurin ni'am. Allah akikuongozea mtu mmoja tu atosha. Tunaelewa na sisi. Kwa hiyo mimi sihitaji views wala sihitaji TV, sina shida. Wanaotaka views wapo huko. Mimi kilichokuwa kimeingia katika mstari ndio hicho nasema, hakuna kunizuia, lakini najitahidi kuwa mpole na sikurupuki. Ukinifata utapata mengi na mazuri sana, utapata faida kubwa, lakini ukikaa huko utakosa vitu vingi. Naelewana eh? Darasa hii nakumbuka ina miaka 5 sasa, au haifiki? Inafika eh? Hichi ni kitabu cha pili. Sisi hatusomi vitabu kurasa 4. Tunasoma vitabu mpaka kimalize, ndio utaratibu wetu. Hichi ni cha pili. Naelewana? Miaka yote hatukuwa na kamera sisi hapa, au sio? Huyu ndo kaja kutuchongea kwenye makomenti huko na malaiki.
Watu wasome, wasihangaike. Tunaelewana sijui? Maana kuna kusoma na kuhangaika. Watu wanahangaika hangaika tu mitaani, chochoroni humo wanahangaika hangaika, hawataki kusoma. Tusomeni na mie, umeelewana eh? Maana sijahitimu, ndo kwanza naanza sasa, ila nina mwaka wa 30 nafanya dawa tokea nina miaka 12. Baba yangu ananiambia nenda pale ukawaambie wale watu waende msikitini wakaswali. Baba yangu mimi alionizaa nina miaka 12 mpaka leo nina 45. Wewe mtoto mchanga una miaka 2 mavi, umezaliwa sasa hivi ndo kwanza unanuka, ushakuwa dai. Basi najaribu kuwa mpole kidogo, lakini unanishinda shinda sijui. Allah Jalla Jalali ataweka mizani na atawapimia watu. Sasa angalia uadilifu wa Allah jamani, ghayatul adli. Imetokezea mtu ana mema 100, mabaya 100, na yamekwenda kwenye mizani yote yamekaa sawa sawa, hakuna kilichozidi. Allah Jalla Jalalu hampeleki jahannam. Ya Rabbi, uadilifu umepitiliza. Anamweka kwenye ukuta, na wote tunakubali kwamba kwenye ukuta kutakuwa na watu, wa ala al-a'rafi rijal, sote tunakubali. Na siku nyingine itafikia siku Allah atawasamehe kutoka kwenye ukuta, atawapeleka janna, hatawapeleka jahannam. We unajua kosa moja la ndugu yako Muislamu unamtoa mpaka kwenye Uislamu na majina ya ovyo. Soma wapi? Hawa watoto wanataka kunyoshwa kidogo hapo, lakini ndio tushazeeka tena. Alafu haya huwa kama magogo haya. Unajua ukitembea barabarani siku nyingi mimi sijasemwa semwa mpaka nikawa naona labda pengine nishakuwa bonge la jishehe, kumbe bado. Sisi tulisemwa zamani, tulisemwa, walikuwa wapi hawa? Sisi tumesemwa mpaka tukawa tunaogopa kutoka nje. Sheikh, unafanya dawa mpaka unaogopa kutoka nje pale, hutoki nje. Nasema ha, watakumwagia tindikali, unayo we. Kama ni kupigwa, kama ni kufa, mpaka leo mimi nafanya dawa hapa, wewe sema alhamdulillah, nimeruka wapi na wapi. Unajua miaka 3 nimekimbia pale, wewe unakuja kuniambia mpaka kumwagia tindikali. Hatari kubwa sana. Waanza hawa watoto, waanza sasa. Unajua dawa ukianza sasa ina tabu eh? Sawa eh? Imam Shafi rahimahullahu ta'ala asema elimu ndogo ina ncha. Ncha huwa ifanyaje? Ya choma, wachoma tu choo, kila mpitia ile choo choo choo, ndio elimu ndogo hivi. Asema Imam Shafi. Na wengine wakasema elimu ndogo ni sawa sawa na maji nusu debe. Maji nusu debe ukiyapakia kwenye baskeli yafanyaje? Kelele. Mtu mwenye elimu aeka darasa akasomesha watu, akatoa elimu. Hasubiri watu wakasema kisha akanyamalize. Weka darasa usomeshe. Toa elimu. Tunga vitabu. Elimisha jamii. Unaelewa ne? Hakuna utafanya ila walishafanya watu. Kisha chukua kumbukumbu zao zimekwendaje? Tusiwe hivi. Tusiwe hivi. Ni kosa hili jamani. Namvunjia mtu heshima. Sawa? Unamweka pale picha yake unasema nampiga radi. Hii ni kumvunjia heshima. Arba riba, asema Rasulullah.
Ndio riba kubwa zaidi. Anakubali kumweka pale? Ulimshauri? Asema Mtume riba kubwa kuliko zote ni kuvunja heshima ya Islam. Ikiwa wapiga radi basi piga radi, usiweke picha ya mtu. Sema tu kwamba kuna mtu amesema kadha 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 kadha, si sahihi, sahihi ni hivi. Kesi si imeisha. Wala hakuna haja tena ya kusema sijui majina mengine hata sipendi kutaja. Naelewana eh? Hiyo si taratibu ya sawa sawa. Hatutamshinda Allah sisi kwa uadilifu. Sisi tumekosa uadilifu, maana hii ni dalili katika dalili za kiburi. Naelewana? Kutokukosa uadilifu ni dalili katika dalili za kiburi, na jamii ikikosa uadilifu na usamehevu inakuwa haina. Kwa hiyo hata samehe. Kila ukimuona mtu, ukiona we kwamba hapa kafanya kosa, we unafanya nini? Husamehe bila kuwa na uhakika hasa kwamba hili ni nini? Ni kosa. Pengine ukimfuata mwenyewe, ukimwambia, ukimuuliza, unaweza ukabaini kumbe sio kosa. Unafahamiana eh? Unajua maneno ya waropokaji kama hivi mie na maneno ya wachache wa elimu kama hivi mie huwa hayafahamiki mpaka kwa waropokaji wenziwe na wachache wa elimu wenziwe. Wenye elimu kubwa na waliokamilika hawa hawawezi kuelewa haya maneno. Naelewa? Sijui nyinyi mnanielewa? Nyinyi waropokaji wenzangu eh? Allah ataweka mizani siku ya Kiyama kwa uadilifu kabisa. Watu wamefanya madhambi hata kutubia hawakutubia, mpaka wamekwenda nayo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah yeye anakwenda anawapimia. Sisi hatuna kipimo hicho. Kosa moja tu utakalolibaini kwa mwenzio, basi itakuwa ni vurugu na shida, mpaka unafika siku wamtoa mpaka kwenye Uislamu, pengine wamtoa. Hii ni hatari. Tunaelewana eh? Wa idha dhamamna ila hadhihi alayati, tukiziweka pamoja aya hizi tulizozisoma, anasema Sheikh Abdul Karim Zaidani, annahiyati ani dhulma, aya zilizokuja kukataza kuhusiana na habari ya dhulma, tabayyana lana, itatubainikia sisi ahamiyatil adli fil islami, ule umuhimu wa uadilifu katika Uislamu. Sawa? Hatta yumkinu, ili iweze kuwezekana, an yuqal, kusema ya kwamba duna mubalaghatin, wala pasi na kusema sana au kwenda ndani sana, unaweza ukasema bi anna alislamu huwa dinul adala, Uislamu ni dini ya uadilifu, fi kulli shay, katika kila kitu. Uislamu ni dini ya uadilifu katika kila kitu. Sasa kama Uislamu hauhusiani na siasa, kwenye siasa uadilifu utakwenda vipi? Wanadamu wataweza vipi kutengeneza sheria za uadilifu bila kufuata Uislamu? Tunaelewana? Hawezi wanadamu kwenda bila ya vitabu. Na ndiyo maana hata wakiapa wanaapa kwa kushika kitabu tena cha Qur'ani, kuonyesha kwamba wanajikubali hiyo, hata kama yatatokea baadhi ya mambo watakuwa hawanayo katika mambo yao, lakini mtu akienda kikaa peke yake anakubali. Tunaelewana eh? Inna taakida alislam, hakika ile kutilia nguvu Uislamu, ala maani aladala, katika maana ya uadilifu, wa dharurati iltizami bihi, na ule ulazima wa kushikamana na huo uadilifu, wa nahyu ani dhulm, na kule kukataza watu kwenda kwenye dhulma, wa dharurati tajannubihi, na ulazima wa kujiepusha na dhulma.
Tataratab, hapa utaona patafungamana alaihi, kwenye jambo hilo, nataijin khatira, faida za hatari sana tutaziona kwenye jambo hilo. Tutaona faida za hatari mno. Dhalika, hayo yatapatikana na faida hizo zitapatikana, anna almujtami alladhi, hakika ya ile jamii ambayo yushiu fihi aladli, imeenea ndani yake uadilifu, yahisu afradihi, atapata hisia mmoja mmoja mtu katika jamii hiyo, bitumanani, kuwa na amani, kuwa na utulivu, ala huquqihim, kwenye haki zao, maana kuna uadilifu. Kila mmoja atakuwa na amani, atakuwa na utulivu kwenye haki yake. Anajua kwamba mimi haki yangu sitoikosa kwa sababu jamii yangu inaishi kwa uadilifu. Tunaelewana? Ikiwa ni katika jamii, majirani kwa majirani, anajua majirani zangu tunaishi kwa uadilifu. Akitokea mtu kunidhulumu, jirani zangu watanisaidia. Lakini jamii iliyokosa uadilifu, hata kusaidiana inakuwa hamna. Na tunaona sasa hivi unaweza ukakabwa pale, jamani, nani huyu? Watu wakutazama tu, ukiwagusa kwambia anapanga yule bwana, watu hawaendi kumsaidia ndugu yao. Kwa hiyo mtu anakosa hata ile amani ya moyo, anakosa utulivu wa kile alichokuwa nacho. Lianna alqanun, kwa sababu kanuni yakunu ma'al muhiqqa, inakuwa pamoja na mwenye haki, wa in kana dhaifa, hata kama huyo mwenye haki ni dhaifu, basi kanuni itamshikilia yeye mpaka apate haki yake. Sawa? La ma'al mubtil, na haiwi pamoja na mwenye batili, wa in kana kawiya, hata kama atakuwa ana nguvu. Madhal huyu kawi ana nguvu, lakini haki si ya kwake, la jamii itasimama, lazima haki ile irudishwe kwa mwenyewe. Tunaelewana? Nguvu zake na aliyokuwa nayo kanuni hazizingatii, lazima mtu apate haki yake. Jamii ikiishi hivi, hiyo jamii itakuwa na haki, hiyo jamii itakuwa na maisha bora na amani na utulivu. Jamii haiwezi kuwa na amani na utulivu ikiwa hapana adala, mwenye haki akawa hapati haki yake, hiyo jamii haiwezi kuwa na amani na utulivu. Tunaelewana eh? Wa biaksi zalika, na kinyume cha hayo, idha shaa dhulma, ikienea dhulma, wa nadhara al-adl, na ikapotea uadilifu, ahassa al-afradu, watu watahisi na wataishi katika hali ambayo bilqalaqi, wataishi katika hali ya wasiwasi, katika hali ya kukata tamaa. Mtu anaishi lakini katika hali ya kukata tamaa daima milele, ala hukukihim, katika haki zao walizokuwa nazo. Anajua kiwanja changu hichi, lakini wakati wowote anaweza akatokea mtu akafanyaje, akaninyang'anya. Kwa hiyo hana amani. Kwa sababu gani? Uadilifu umefanya nini? Imeondoka, inaenea dhulma. Uadilifu ukiwepo, dhulma itaondoka. Uadilifu ukiondoka, dhulma itaendelea kuwepo. Tunafahamiana?